Tuangazie kile ambacho leo kipo mezani na tuanze na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Hii leo inapigwa michezo miwili na mchezo wa kwanza utapigwa saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa CCM Liti pale mkoani Singida, ambapo Singida Black Stars wao watakuwa wenyeji wa Simba. Lakini mchezo wa pili ambao utapigwa hii leo ni mchezo ambao utapigwa kuanzia majira ya saa 12:15 jioni, ambapo Dodoma Jiji FC watacheza dhidi ya Mashujaa. Hii ni michezo miwili ambayo inachezwa hii leo katika mwendelezo wa michezo ile ya ligi kuu soka Tanzania bara. Coach Mwenda, muda mrefu kidogo hatujasikia ukizungumzia timu yako ya Simba, na kwa sasa timu ipo kwenye wakati mzuri wa kupata matokeo, michezo 8 hamjapoteza. Lakini mchezo huu wa Singida nafikiri utakuwa umeiona pressure na namna ambavyo inazungumzwa. Inaonekana kama Simba mpo kwenye mazingira fulani hivi, mechi ya leo kama ngumu sana kwenu, kama mnaweza mkapoteza. Upepo unauonaje kwenda kwenye hii game? Wale ambao wanaona ni mechi ngumu kwenu, wewe unaionaje?
Hao ndio ambao hawaitakii Simba mema. Walisema ulemua unatushinda kuutafuna tukiwa Kagera. Tumeutafuna, tumekula mafundo matano yale magumu yamelika ndani ya Kagera, kanda ya Ziwa ambayo ni ngumu kwa Simba. Tukapata ushindi mnono kuliko Singida. Singida hapa jirani, mikoa ya kati, tunamtafuna Simba leo. Kylian Mbappe ambayo ni Elia Mpanzu, leo lazima wachane nyavu. Wakifunguka wamekalia, labda wakapaki basi watafute draw na baadaye watagongwa, sababu watajisahau one mistake one goal.
Singida.
Hii inapokuwa naizungumzia Simba ndio hii, na bado sijatamka ubaya ubwela mpaka Yanga apigwe.
Mwanzoni
Ndio neno hilo nitalipeperusha, jezi itaandika ubaya ubwela.
ndio itakuwa ubaya ubwa.
Siwezi kusema ubaya ubwela wakati mtani ameshanigonga mara kadhaa. Nataka nimtandike, nitangaze ubaya ubwela. Ila kikosi hiki naweza kuwa na furaha, napunguza pressure jinsi vijana wanavyonipa raha. Hii ndio Simba ya kuizungumzia kwa wema. Anaizungumzia mbaya, nataka nimuonye sana nani. Kuna mtu mmoja anajivesha jezi za Simba, yeye kila siku ni kuichafua Simba.
Nani?
Mchome, nataka nimuonye Mchome. Kama yeye katumwa kuichafua Simba, tutatafutana, tutaonyeshana.
Sasa okay, Coach Mwenda, wewe mwanzo ni miongoni mwa watu ambaye ulikuja hapa ukatengeneza hofu kwa kocha Fadlu Davids.
Naam.
Ukasema kocha ana matatizo. Tuliongea sana ile siku hapa. Tukamwambia bado mapema.
Ndio.
Kitu gani ambacho saizi amekibadilisha au kimeongezeka kwenye timu toka ile mara mwisho tunaongea hapa mpaka leo unarejea tena, ambacho pia unaamini kitawafanya mshindi mchezo wa leo dhidi ya Singida?
Unajua ni kwa nini? Ukiwa na vijana wepesi, wenye uharaka na usikivu, na ukiwa na wako wana fitness nzuri, hauwi na pressure sana. Nachokwenda kwa kubali ni vijana kuwa wepesi jinsi mpira unaucheza. Ndio, pamoja kuna mapungufu kadhaa kwamba mtu akishapaki basi tunahangaika kufunga. Nafikiri hicho kitu nimeshawaelekeza kitaaluma, nafikiri wanalifanyia kazi. Mtu anapokwenda kupaki basi kama JKT walivyopaki basi, kuna mbinu ya kuwafunga.
Ulitoa maoni.
Lazima upige mipira mirefu ya fasta ya kuingia nayo. Kuna watu wanakuwa wanatukwaza, inatakiwa kwanza tuwafungishe virago waondoke, Simba iweze kuwa vizuri zaidi. Ni pro katoka nje, hakuna anachokifanya.
Nani tena?
Mtare hamna kitu, hawawahi kumchomoa akapumzike kwao.
Sasa ndio anawasema Mchome, afu anasema Mchome anawavuruga. Sasa naye awavurugi.
Hapana, Mchome amezidi kila kitu, kila kitu. Hapana, kama klabu ni ya kwako, kosoa pale palipo watu wanapoona kweli hapa pameoza.
Pameoza.
Lakini wewe ni kila siku tu. Si Simba yule anaveshwa jezi kuichafua Simba bwana.